Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuna mtandao mkutano kwa masuala ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mwanaume wake ambaye ni Shakibu. Ni video ambayo nadhani kapteni siku ya jana aliweza kuwasogezea Juma Lokole, lakini pia ameamua kuja kutia neno kuhusiana na hii video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kweli kweli. Mwanaume wa Zari the Boss Lady, unajua watu baada ya kuwa yametokea yale mazonge ambayo yametokea kule Uingereza, wakawa wamerudi na Zari the Boss Lady akawa anaongea kwenye video akimuita mwanaume huyu ni fala. Watu wengi waliamini tayari Zari pamoja na huyu mwanaume wameachana, lakini kumbukeni hao wameshafunga na ndoa licha kuwa mara wengine wanadai kwamba ni pete tu za uchumba walivalishana, lakini sisi tunasema ni ndoa za Kiislamu huwa ni simple tu. Kwa hiyo Zari ni mke wa mtu, ndio maana hata mwenyewe kwenye page yake ya Instagram huwa anasema kwamba mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Alimwambia Diamond kwamba naomba uniheshimu kama mke wa mtu, kwa hiyo sasa hivi sitaki uje kwangu. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Sasa ni mume wake huyu, kwa hiyo hamna kingine zaidi ya kumuita ni mume wa Zari the Boss Lady. Hiyo hii ni video ambayo imeweza kuonekana wakiwa pamoja na watu wamekuja kusema kwamba he, kumbe nyie watu hamjaachana. Watu wengi wanakuwa wanaombea wenzao waweze kuachana, waweze kuachika. Lakini ndio hivyo, Mungu kama hajapanga mwachane, ni vigumu sana kuachanisha watu ambao wao kama wao wanapendana. Juma Lokole amekuja kupost hiyo video, mtuangalie kwanza video ambayo imepostiwa Zari the Boss Lady akiwa na huyu mwanaume wake ambaye ni Shakibu. Hatuone pia alichokiandika Juma Lokole ni nini na watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Sorry. Love you.
Love you too, babe.
Sorry. Sorry. Love you.
Love you too, babe.
Sorry.
Kama kuangalia Juma Lokole akasema kwamba wamerudiana sasa, tutakoma sisi. Afu akacheka. Kwa Juma aliamini kwamba hawa watu wameshaachana, hawa watu wameshaachana, lakini yeye anakwambia hawajaachana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe anasema kwamba sijui uchawi wangu sasa hivi unaisha nguvu. Kila nikisema wataachana nasikia we shindwa. Kiukweli naumia mno, mimi naumia sana. Natamani waachane lakini ndo hivyo, hawataki kuachana. Wewe anasema kwamba nyoo mlifikiri waliachana, limewashuka umbwa nyie mnaopambana kuharibu furaha za watu. Sio wewe uliyeenda kusema redioni kuwa Zari anachiti na wanaume wenye pesa, na bado endeleeni tu na kampeni zenu za kijinga. Juma Lokole unafeli sana. Wanasema kwamba wanatamani bosi wao angekuwa yeye hapa. Hata yeye alikuwa anadeka hivi hivi. Sijui mbona wanawashwa sana. So kwamba umecomment kwa uchungu kweli kweli. Asipendi wanafiki na wanaopambana kuharibu furaha za wenzao, huwa nawachukia sana. Wasema tena zaidi ya hapo, walikuwa wanakesha Snapchat kusubiri ili waone kama kweli watu wa Zari pamoja na mwanamume wake wameachana. Bosi wake anahusikaje hapa? Wasema kwamba anamaanisha hayo tunaona hapo sio mapya Zari kuyafanya, mbona alishafanya na bosi wao kipindi kile walikuwa hawasemi kitu, ila kwa Shakibu midomo inafunguka kama aise. Wasema kwamba move jamani. Wasema kwamba nyie ndio mna move kutwa kumwandama mtu anaishi maisha yake. Zari, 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 ya nini yote hayo? Mwacheni aishi maisha yake, kila mmoja ana maisha yake. Bosi wake hapo anahusika nini? Wasema kwamba wewe ndio umemove on mbwa wewe. Naona hapa wanatukanana. Wasema si lil love, tazameni jamani mapenzi ya kweli. Yaani kujiachilia Zari, I can't live by yours standard. Anaishi jinsi yeye anavyotaka. Nakupenda sana Zari, napenda sana kapo yenu. Mungu awaweke mdumu sana. Kesho na kesho kutwa mpate mtoto. Wasema Juma, kwani Zari alikwambia ameachana na mume wake mpaka useme hivi? Nampenda Zari mimi na watoto wake. Nawapenda sana wote kwa pamoja. Mungu awalinde, awaweke kwa ajili yetu sisi mashabiki zake. Wasema kwani waliachana lini Juma Lokole? Kwa hiyo huyo kijana anachezea makalio ya Mama T, mapenzi Hayaingiliwi Juma, na kukanya usije karudia tena. Mapenzi hata siku moja hayaingiliwi. You have to be care. Wasa kwamba tulio single kama mimi tujuane jamani, mimi sijapenda hii kitu jamani. Wasa kwamba mayatima wa mapenzi tuna comment wapi jamani? Ila Zari ameamua kutunyosha kweli kweli. Shakibu ni fala sana, hana confidence. Wasema we gonga we gonna take Panadol for someone else. Wasema pambana na Dula tuachiwe bosi wetu, ama inakuuma Juma Lokole. Haya wale wameoana bibi na mjukuu, na Zari ameoana mama na mtoto. Hakuna tabu, nyama ni ile ile, tena nyama yenye nundu, mtasubiri sana. Wasa kwamba usione unamsugua dem okay. Wasa kwamba sema we jamaa una mafaili sana na ukiongea kitu lazima itokee. Yaani ile Dula alisema miezi mitatu hawatoboi, vipi kuhusu hela zako wamekupa kila kina Dida, na ulisema Rayvanny asichoke, asichore tattoo, afunge ndoa, utaacha kazi ndoa hadi leo wanajenga sikaandika nini? Wasema fala sana wewe, nimekufukuza na wengine na wageni ili nisikilize Mondi kafanyaje jamani, unaanza kuleta stori zako tena za kijinga. Wanasema kwamba chupi na bla full okay, matangazo. Wanasema kwamba Juma wewe ni mbea sana, utavishwa dela siku moja, mbwa wewe. Kaka kale kashoga ndo kalikuwa kanataka. Juma rudisha pesa za yule shoga yako chizi wa UK zenye ulilipwa kuwachafua. Mwambieni promoter mtapeli asikilize biti ya Zuu, mtasubiri sana wajinga nyie. Anasema kwamba na kupumzika kwa muda. Juma Lokole njoo uendelee kuenjoy ndugu yangu, mambo ni mengi, mambo ni fire. Wanasema kwamba Juma unaombea wenzako waachane tu vile ambavyo hauna akili, tahila usiokuwa na akili wala hujielewi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini sisi nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na tukia makengele unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi.